Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq nasir al-haqq bil-haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Mada za leo zote ni kali na wakati ni mdogo, lakini tusemeni kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, fanyeni, Mungu na mtume wake wataona yale muyafanyayo. Je, ni Mungu na mtume tu? Walmu'minun, na waumini. Ndiyo mwenye maulidi haya alipokuwa akimweleza shekhe lake Abu Bakar al-Attas, asema wa ruhu indana dawar, na roho yake iko na sisi. Murido na lama yarju yujibu indama yad'u wa ruhu indana dawar. Na mtume pia akatuambia hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, kufa kwangu ni khairi na kuweko kwangu ni khairi, mimi na nyinyi sambamba. Nikionesha amali zenu hufurahi, na nikiziona mbovu huwaombea Mungu. Ya bakhtana bin nabii, ya bakhtana bin rasul. Muhammad Ali ametuharikisha kwa sababu leo Ustadh Mbarak ameeleza mada muhimu sana, na mahali penyewe ni kama hapa pia imepata kitiche. Hapa ni mahali kumezungumzwa sanad, isnad. Laula al-isnad, kama alivyosema Abdullah bin Mubarak, laula al-isnad laqala, angesema man shaa wa ma shaa, atasema atakalo, lakini kuna kitu chaitwa sanad. Uislamu ni dini peke yake ambayo kwamba ina kitu yaitwa sanad. Vitabu vyake, maongozi yake yote yatoka kwenye sanad. Na kitu kikiwa kina sanad huwa kina msingi. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa, wale wasokuwa na sanad huenda kama povu tu. Wa amma ma yanfa'u nas fayamkuthu fil ardi, yatabaki. Sanad ni mapokezi. Dini yetu tariqatuna al-ittiba', tariqa yetu Habib Abdullah bin Al-Haddad asema ni ittiba', la ibtida', si kuanzisha. Sisi hatuanzishi kitu, sisi ni kufuata waliotuwekea, na twenda kwa wale ambao kwamba wamefika. Habib Saleh katika mujaddid wa wakati hunu ilikuwa ni Habib Saleh, Akapiga darubini, zikapigika darubini. Habib Saleh alipambana na Waingereza. Mwingereza ilikuwa ni tupa nyeusi, huwezi kuijua ndani. Kulikuwa na Women Liberation Movement in Europe. Waingereza walioko hapa wakataka kufanya khita za kutuvulia nguo wanawake zetu. Habib Saleh alifanya nini? Alifanya maandamano, akachoma magari, akafanya fujo? La, al-aqida yuharibu bil-aqida. Mwingereza alikuja 1930s, hatujazaliwa hapo, akaja akaeka skuli ya wanawake ndani ya Lamu. Habib Saleh alimwambia Badawi, fanya namna yoyote uweke madrasa, uweke kituo cha elimu. Ikaasisiwa Madrasatun Najah na akapelekwa Said Ali Badawi kukifungua. Yeye aliitoa elimu ndani ya majumba Habib Saleh, akaitia misikitini. Hakutosheka. Tarikhi yatuambia hakutosheka, akamtoa mwanafunzi wake mwenye, akaja sehemu za Digo akasomesha, naye ni Sheikh Bereki. Miaka 50 amesomesha Sheikh Bereki, na makadhi wote wamesomeshwa na Sheikh Bereki. Alimleta Said Ali Badawi hapa Mombasa. Kulikuwa hakuna madrasa Mombasa. Madrasa ya kwanza akaja akafunguliwa Madrasatun Najah Falah, Madrasatul Falah ndio alikuja Said Ali akaifungua. Kwa hivyo taasisi ya elimu, akaona Tana River hakuna Waislamu, akafanya fanya mwenye mpaka akapata kijana mshupavu, mjana ambaye kwamba mwenyewe alikimfakhiri na akampa ya kumpa. Kijana chenyewe ilikuwa ni Sheikh Omar Dima. Sheikh Omar Dima amelelewa ndani ya nyumba, wamelala na wazee wetu. Hakuwekwa kama ilikuwa ni mtoto amelala kitanda kimoja na babangu. Hawa ni ndugu zetu. Kukapita siku akaifanya kazi Omar Dima mpaka akatuletea bidhaa. Bidhaa ni huyu Sheikh Ali Uthman. Akaja Sheikh Ali Uthmani akawekwa na mwenye Idarusi, akawa husomeshwa na Bahsani. Kwa hivyo silsila ni Ali Uthmani kupitia kwa Bahsani, na Bahsani kupitia kwa mwenye Badawi, na kwa Said Ali Badawi, na wao kupitia kwa Habib Saleh, na Habib Saleh kupitia kwa Habib Ali al-Habshi, Habib Ali al-Habshi kupitia kwa Abu Bakar al-Attas Kabiru Ras, na yeye ikapita mpaka kwa Hasan al-Bahri.
Yeye ikapita mpaka kwa Sayyid Safi, ikenda mpaka kwa Habib Abdullah bin Ali al-Haddadi, mpaka kwa Mtume. Hiyo ni silsilatu dhahabi. Watu hawaji hapa kwa kuwa kuna mataa mengi maneno, ni kwa sababu kuna siri. Siri ya sanadi iko hapa, kwa sababu imetoka elimu, imetoka akhlaqi, kumetoka kila kitu. Si kwa sababu ya lolote, ni kwa sababu ya ukweli. Sadaqu ma ahadullah, wameamini. Ukiamini kuisha. Hadha dalilu saada bakhtana bakhtana. Hii ni dalili ya kusuudika. Uislamu ni akhlaqi. Uislamu ni kutumikiwa. Uislamu ni kila kitu. Umesikia hapa akhlaqi za Mtume. Jamani, tuigeni. Sote hapa ni viongozi, sote hapa ni walimu. Je, twaiga nini kwenye sera ya Mtume? Mwenyezi Mungu amwambia fabima rahmatin minallahi, fabima rahmatin, ni rehma iloiye. Kikwetu amu ile fabima rahmatin mlazima uieleze ni rehma iloiye, manake ni ha? Iloye. Sasa kwa sababu imepita mipaka, kwa sababu Mtume mwenyewe amepita mipaka. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu wala karami wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami. Mtume si mateso. Wewe mtu Mtume ameuawa ami yake Hamza, ametolewa ini lake Hamza, kama kwamba hakuna lolote lilotokea. Wewe waweza samehe? Jiulize, wewe waweza samehe? Mtume ameingia Madina, watu wote walia, majumba yote watu 70, watu wote walia. Mtume akasikitika, akasema aina bawaki Hamza, wako wapi wa kumlilia Hamza? Madina yote ikamjia yeye. Kisha akamwambia nyote nendeni, hakuna tena. Akakumbuka haya ile huzuni aliyokuwa nayo ilikuwa kubwa, lakini wale walosababisha kwa sharia yoyote ya kilimwengu kutoka wakati ule mpaka leo, wale ni treason. Lakini Mtume hata habari hana, washawiruhum fil amri. Mtume amekaa nao kwenye meza kama hamba hakukutokea. Je, sisi maadui zetu twaweza kusameheana? Tutie nia sasa hivi kwamba umemsamehe kila adui wako, kila adui wako msamehe kwa sababu ya Mtume. Kila alokosea msamehe kwa ajili ya Mtume. Hapo utakuwa wewe kweli umekuja kwenye mazazi ya Mtume. Mwenyezi Mungu atatupa baraka za Mtume. Mwenyezi Mungu atawapa nguvu vijana hawa. Majukumu haya ni mazito kwao, lakini watayaona ni mapesi.
La yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu hawakalifishi isipokuwa wayaweza. Na sisi tuwaombeni Mungu wapate ikhlasi, tuombeni Mungu wapate kuiniwa. Itainuka hini si kazi yako, ni kazi ya Mtume. Hii ni kazi ya Mtume. Maadamu wafanya kazi ya Mtume utapata na daraja za Mtume wa biha.